Kwa majina naitwa Alfred, mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Royal Brand. Sisi tunajihusisha na masuala ya mitandao ya kijamii. Wangapi wanajua mitandao ya kijamii? Wote. Mitandao ya kijamii ni nini? Kuna aina ngapi ya mitandao ya kijamii? Anayejibu swali anapata zawadi, sawa. Wangapi wanamiliki simu ya mkononi? Nyosha tu mkono, mwalimu hawachapi. Haya, wangapi wanajua mitandao ya kijamii? Nyosha mkono juu. Kuna mitandao ya kijamii mingapi? Simama. Taja hata mmoja tu. YouTube, Instagram, WhatsApp, TikTok. Yaani umemaliza karibia yote. YouTube, Instagram, WhatsApp, TikTok. Mnajua inavyofanya kazi? Mnajua nani ana account ya YouTube hapa? Ana mmoja. WhatsApp, TikTok. Sawa, sasa tuongelee kwa ufupi. Mitandao ya kijamii imekuja kwenye kipindi hiki kwa uwanja mpana sana. Kwa uwanja mpana, zamani ilikuwa ni ngumu kupata maudhui ya nyimbo au picha, si ndio? Sasa hivi imekuwa rahisi, eh? Tunajua nyimbo, tunajua lyrics, si ndio? Lakini tunapokea bila kujua kama ina maana nzuri au. Kwa mfano, kama mnaujua huu wimbo mtaimba na mimi. Mimi nasema sikuachi. Awi. Mimi nasema sikuachi na wewe. Haya, wewe bwana wa nani unataka kumpenda? Kwa hiyo mitandao ya kijamii inatuletea kila, ni jukumu letu sisi kupokea na kuchuja kipi kizuri, kipi. Mfano Google, si mnafahamu Google? Google unaweza kuitumia kujifunza, si ndio? Unaweza ukapata swali gumu, ukiingia Google unapata majibu yote, si ndio? Kwa hiyo ni sisi kuamua kipi tuchukue, kipi tuache, si ndio? Unyanyasaji wa kijinsia mmesikia, lakini pia kuna YouTube mina account ambazo zinazungumzia kwa upana, zinafundisha kwa upana. Nyimbo ni nyingi tunazisikia, lakini sisi kuchuja ipi tubebe, ipi tubebe, ipi. Basi mimi naomba nisiongee sana, tukipata wasaa tutafundishana vyema kuhusiana na mitandao ya kijamii. Sawa? Kikubwa ni kusoma kwa bidii, kuwasikiliza wazazi na walimu na kuchukulia kila mmoja kwenye jamii yako ni mdogo wako au dada yako au kaka yako wa kujifunza kwake, si ndio? Sawa, njia za kufanikiwa ni zile zile, ni kila siku, miaka itaenda itabadilika, tutakuja teknolojia mpya, si ndio? Kikubwa ni kusoma kwa kuhakikisha unajizuia na tamaa za kimwili. Nyinyi mmeshakuwa, Nikisema tamaa za kimwili mnaelewa. Kuhakikisha upati mimba ukiwa shule, unamaliza vizuri masomo yako, una graduate vizuri, unapata grade nzuri, unaenda chuo. Kuna certain courses za kujifunza kwenye mitandao ya kijamii, namna gani ya kutengeneza pesa, namna gani ya kufanya promotions, namna gani ya kuwa mpiga picha mzuri, kila kitu kiko wazi. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha kwanza unamaliza masomo, and then unaenda, ukishafika chuo baada ya kugraduate, kuna vitu vingi utajifunza kutoka hapo. Naungana na kaka yangu Askari Rajabu. First, hakikisha unamaliza kwanza masomo. Tukianza kuwafundisha namna kutengeneza hela sasa hivi hawatasoma.
Kwanza tusimame tu hapo hapo. Kwanza kitu cha kwanza amesema ufanyeje? Hasa huwezi kusoma bila kuja shule.
Naomba nimalize kwa kauli mbiu kwamba mitandao ya kijamii ina fursa nyingi na ina kila kitu. Sisi muhimu wetu ni kuchagua lipi zuri, lipi. Aya, asanteni wadogo zangu.